Hawataki lizungumzwe, ya watu yatakayaelezwe, lakini kwao nyamaa. Yusuf, usizungumzie mtu hana wewe, taka msamaha. Wastaghfiri li dhambiki innaki kunti minal khatiin na kadhalika. Pia yatupa kutujulisha kwamba hakuna nyumba kubwa ila nyumba kama hizi ni haraka zaidi. Yani nyumba ndogo yaweza kuwa na siri, lakini nyumba kubwa haina siri. Anna alqusura la asrara laha, majumba makubwa hayana siri. Kwa sababu gani? Kwa sababu gani hayana siri? Ehe, sababu siku zote kwenye majumba kuna uyunun tuasas, tataasas, kuna mato saa zote kupeleleza. Si kule State House si kuna wapelelezi, sijui kuna ma CCTV. Sasa kuna watu saa zote fuatilia, mbona leo president watoka saa hizi, mbona? Lakini wewe kijumba chako hungia ukatoka, hakuna kujua, hakuna, umenifahamu? Waweza ukawaona siri mia. Yaani nyumba ndogo waweza ikafanya siri mia na isijulikane kwa mwezi, lakini majumba makubwa ifanye jambo moja tu kwa siku moja italepuka hapo hapo. Hata kusilimu jamaa, msilimisheni. Hamwezi kusilimisha mtu, mtu kuwa mtu akamsilimisha ule. He, nyinyi mwambie mkamsilimishe, huogopa, mwambie kampe senti. Huyu ataka kusilimishwa. Ha? Hakuna watu walikuwa hasilimishwi na Mtume, usilimishwa wewe. Ukusikia maswahaba wale mubashirina bil janna takriban wote wamesilimishwa na Sayyidina Abubakar. Sayyidina Uthmani hakusilimishwa na Mtume, amesilimishwa na Sayyidina Abubakar. Kama ilikuwa kusilimishwa mpaka kwa shekhe, ingekuwa maswahaba lazima wasilimishwe na nani? Kuna bora zaidi ya Mtume? Umefahamu ha? Naam, tumalizie hapa. Kwa hiyo majumba makubwa hayawezi kuweka siri, ndio tabia iliyoko. Majumba wewe ukitaka uwe na nyumba kubwa na wafanyikazi wengi, nakubali jambo hili kuwa kwako siri kitakuwa haiwezekani. Nyumba kubwa ina walinzi alafu iwe na siri, sahau sahau. Wastaghfiri li dhanbiki innaki kunti minal khatiin. Qala niswatun fil madina, wakasema wanawake katika ule mji, mraatul azizi turawidu fataha, mwanamke wa waziri amtaka mwanawe, salala, humtongoza mwanawe. Kad shaghafaha asabaha shaghafu qalbihi, kile kifiniko cha moyo wake kimeshaingiwa na mapenzi. Hubba inna lanaraha, sisi twamuona yeye, fi dhalalin mubin, uko katika upotevu uliokuwa wazi. Sasa Zulekha habari ameipata kwamba wanawake wameshajua ile siri, na kawaida ya wanawake si kama wanaume. Mwanamke huwa hataki kunena sikufanya, lakini ataka kuonesha kama ni wewe na wewe ungekuwa hii. Mimi nilifikia hapa, kama ni wewe ungefikia wapi? Tofauti ya mwanamume na mwanamke, mwanamume hubabaishwa akawa hamu yake, bwana shetani sijui nini, ni mbilisi nini. Maanake saa zote sisi ni kumsingizia shetani na nani? Na yeye shetani alipokataa kumsujudi Adam amsingizie nani? Wewe umsingizia yeye, na yeye alikataa, alimwambia Mungu live live tena, asjudu lima khalaqta tina, mimi msujudie udongo mimi. Na yeye ali shetani gani kwenda kumshawishi? Hujajiuliza hilo? Msingizia yeye mwenyewe miskini huko, mimi hata siamwambia kamwe. Ni kama ile nilokuambia, kuna watu hawahitaji shetani, wao wenyewe mashetani. Tuko sasa, mwanamke hana hii, mwanamke hana hii ni shetani sijui nini. Mwanamke si wewe unaniambia mimi ni hivi, ngoja nitakuonesha wewe utafanya makubwa zaidi niliyofanya mimi. Mwanamke hutaka kukukomesha katika lile umsemalo. Mwanamume hutaka umtukulie kwa lile alolifanya.
Kwamba ni kweli ibilisi, mazingara mabaya, sasa ulikuwa unataka kufanya nini? Hele anambia mimi kijana kama kile bwana. Kimekujia chenyewe hivi, wewe ulikuwa unataka mimi nifanye nini? Ai, mimi si mtume bwana. Umeona? Hutafuta lile mubarir, lakini mwanamke mwanamke ataka kuonesha wewe utafanya makubwa kushinda, afadhali mimi nimefanya hayo. Mimi ngapi tumepeleka na mbio, kama wewe ungemfunga kila mahala ukafanya utakalo. Sasa ndo tusikie kesho Mraatul Azizi, Mungu akituweka hai na uzima, atafanya njama gani? Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Naam. Zaidi hili suala, umemdhulumu mtu pesa, umedhulumu kampuni pesa, maana huyu hiyo dini bila shaka ajua kwamba nini dhulma. Wewe umepekwa uangalie gari ya huku isiingie kabla ya huku haijapita, mtu hana leseni, umshtaki wewe hana leseni akupe chochote. Mali haya utayarudisha vipi? Kampuni, kuna kampuni za kiserikali, kuna na kampuni za watu. Ukidhulumu serikali usiwarudishie serikali, kwa sababu hoko irudisha hapo itadhulumiwa zaidi. Sasa ufanye nini? Saidia community, kwani asli serikali yoyote haina vision ila ni namna gani watasaidia community, si ndio? Sasa wewe saidia, wewe utakuwa wewe ndio serikali bora. Mtu umejepea serikali, alikifanya na serikali, akaijepea serikali, usiregeshe. Nilikuwa kwenye KPLC, nilikuwa kwenye Kenya Water, unene utaregeshea wao? Ha. Zengea zisima, fukua, zengea taa za sola, tutilie mandiani, umenifahamu? Si zile za motoni, zengea moto uweke, na hizi za maini zengea maji. Ulikuwa kwenye posta, shirika la posta, mawasiliano, zengea mawasiliano, tuongezee barabara, kuwe hakuna tena mashimo mashimo wala kabro kupasuka pasuka. Yaani wewe fanya mambo ya community, tufungulie madispensary, nunua zitanda utie katika hospitali ya kiserikali. Tumefahamu hapa? Lakini umedhulumu haki ya mtu, tafuta njia yoyote ya kumregeshea, bora iwe itaregeshea ile haki. Ni pesa, regesha pesa, sio mwalike kula kila siku kwako huko. Sasa mimi nilikifanya kazi kwako, nimeata kazi kwako, lakini najua mimi kila siku nikitoka na shilingi 1000. Sasa kufanya dokta, kila siku utakuja kula kwangu, tafadhali bwana tule pamoja lunch. Kumbe ile lunch mimi hukunuilia kumregesha zile pesa zake. Ha. Ila masala mamoja yameruhusiwa. Nimekuja pea kuku, nikakutindia, nikakuandikiza na wewe ukamla wote ule kuku. Si kuku wako umemla mwenyewe? Lakini mimi sikupanga kumla, hapa wameruhusu. Lakini pesa ni lazima umregeshee zile pesa. Sasa wewe amekuahidi bwana, mna pesa zenu mtaka kupewa, ikiwa kama zile mkatiane, mwambie bwana asante bwana, mimi ulionifanyia ni mengi, manake moyo ni la kukujepea, umenipa za halali mpaka za haramu kakutukulia. Kwa hiyo bwana, mimi nakwambia hizi bakia nazo mwenyewe bosi wangu, asante. Nia yako kwamba hizi ni zile kuregesha, na waweza ukatumia ndia nyingine, si 40,000 ndo ustadh bwana, kuna amana hii nimepewa nimpe fulani, lakini mimi nilikuwa nikifanya kazi kule kule, asije akaona hii amana niloitukua nani na aloitukua ni mwenzangu na yeye hataki kujulikana. Sasa mimi niwe mjinga nende mwambie Faisal amenipa amana. Mimi nitamwambia tu bwana, kuna amana yako nimepewa na mtu simjui, simjui ni mtu gani, lakini ameniambia hizi pesa ni haki yake, mregeshee. Bila shaka ule mtu hawezi kuniambia mimi sizitaki mpaka nimjue, na akisema sizitaki mpaka shauri yake, umeregeshewa wewe uzitaki. Ujinga wa nani? Ujinga wa nani? Wake, si wangu. Umenifahamu? Tumekupa wewe haki yako itukua. Sawa, tuko hapa. Naam.
Ndo hayo sasa nimekwambia, hizi zote ndia za kutojulikana wewe.
Na wao wale hawakuipa zile pesa mpaka tuseme zaidi ya miaka 10, na hathubutu kwenda kwa huko. Akienda kwa shilingi 2,000, basi akikaa hata miaka 7 miaka apewi mpaka aende akadai.
Sasa wewe umetukua, yeye ametukua haki ya watu, yeye ametukua haki yake, kisha yeye akaambiwa na yeye kuna haki yake kule. Samehe, mwambie bwana, basi mimi nashukuru kwa fadhila mlionifadhilia, hamuna haja ya kunilipa hizi. Basi kwani ukiwaambia hiyo atajua wewe umejepa? Naam. Ni mwanamke amezini. Nilisema ni mtu unaishi na yeye lakini hakuna hisia ya baina yako wewe na yeye kama mume na mke.
Naam, na hapa Zakaria na bibi yake si walikuwa na hisia wakakaa miaka mingi.
Wajua si maana hisia ya kufanya. Yule mke kama hajakukuzalia humpi ule mke kama mke kuliko mke alokuzalia. Yaani wewe huwezi kujifakhiri mke wangu hajanizalia, lakini mke alokuzalia usema huyu mke wangu bwana na ashafanya nini?
Naam. Shakuzalia.
Sasa wewe waweza kuishi naye miaka 100 ule mkeo na mwastarehe sana, lakini hupati hisia ya uke kama uke kuliko ule mke kwa mume anayetamani mtoto kuliko ule mke alomuoa mwaka mmoja tu na akamzalia. Sijui umenifahamu?
Bado.
Waweza kusema huyu mke wangu, pole, siekezi huku kwamba huku kuna mke wangu. Ha, huyu mke wangu na huyu mke wangu, lakini mke wangu huyu na huyu kuna tofauti. Huyu amenizalia, huyu haja. Mimi katika kule kuelezea huyu mke wangu na huyu mke wangu kwenyewe kuna tofauti. Alozaa ni mke tofauti na asozaa ni mke, na wote ni wake zako, lakini wewe hisia yako haswa katika kujiproud, wajiproud na mke alokuzalia au mke ambaye hajakuzalia. Ndio nikakwambia akiitwa mraa ni kwamba ile hisia ya zaujia iko chini kuliko akiitwa zauja, ni kwamba amekamilisha yale masala ya kuwa huyu ni mke. Na ndio nikasema si kila washeao kitanda washea nyoyo. Sijui umenifahamu hapa? Sasa yule kabla hajazaa asema mraatahu, lakini alipomzalia wa aslahna lahu, kwa sababu sasa siye tena yule. Haimaanishi mraa kwamba ni mwanamke amekhini, lakini ni mwanamke wewe ishi naye hajafika katika ile daraja ya kusema huyu ni mke wangu, mke wangu, mke wangu. Waweza tu wewe kusema my wife, lakini this is the really my wife. Kuna tofauti? Hakuna, hakuna. Huyu hulala naye, pengine huyu hulala naye ukalala naye huyu, lakini kwa kuwa huyu ana kitu kimekufikisha kwamba sasa huyu sasa ni mke wangu na ashanizalia. Maana zingine waweza kuwa una mke wewe, kila ukipa wewe una wasiwasi naye, kisha ukapata habari ukamwambia, bana, waitwa nani? Atrash. Bana, mke wako bwana, sister yako akaja kwambia Atrash, kumbe yule mke wako bwana, siku zote wewe miskini waomba Mungu ataka vijana ya hata kikamwe kuzaa naye. Mimi ndo namuona yule mke hanipendi mimi, ukaa na mimi kwa maslahi tu, mimi huenda mbio umaliza senti zangu. Umenifahamu? Sasa itakao kukupa sasa, utakuwa wewe waishi naye ni mke tu, lakini hajafika kwenye uke wa kujifakhiri kwamba huyu ni nani. Lakini ukampata mke, ukaenda ukaoa tena mke siku ya pili tu, kama mkeo akwambia, mume wangu damu yangu ilikuwa ije jana nichelewa, nataka kwenda kupima. Akija akakwambia congratulations, we huyu ndiye mke. Sasa ule nani? Mwanamke ni mkeo, lakini wewe humuiti zauja, wamuita nani? Mraatu atrash,
Na kwenye surati Al-Anbiya, surati Al-Ahzab, wakiwa mtume wote twajua aliozaa ni Khadija peke yake. Na mbona Mwenyezi Mungu ameleta ya ayuha nabiyyu kulli azwajika?
kwa sababu alikiishi na wao kwa mustawa wote ni wanawake. Uke ukwambia ni maana, uke ni maana. Wewe wahitaji mtoto akuzaliao, utaona kwako amefikia katika maana ya nani? Wewe wahitaji mke akukea, yani ukiingia nyumbani, mume wangu wewe utakunwa nini? Wataka chai, wataka Kahawa, wataka shurba, wataka ui, wataka juisi, wataka fruti. Wewe mwanamke misa zote uzanya fruti, utakunusha tena fruti. Lakini ile kuwa ule mke ana hamu na wewe, wewe kwako sasa wampa maana ya nini? Ya uke. Kwa lile ambalo kwamba wewe waliona. Kuna mtu mke kwake kuwa mke ni kule kuwa hasikii. Mke wake yeye amesikia huko huku. Kwani kuna watu ifakirisha na wanawake wasiokuwa na ghera. Mke wake yeye ametoka na wanaume hawa, kesho kuzunguka na wanaume hawa. My wife bwana hapa hana nafasi miskini. Siku zote leo mkutano huku, leo he, alafu yeye fakirisha oh my wife. Yo kuna wanaume hawa, kesho kuna wanaume hawa, kesho kuna wanaume hawa. Lakini yeye kwake lile ndo limemfanya huyu amuite nani? Sikuzaa maana nimekwambia. Kwa sababu wewe namna mtakavyokuishi na yule, kile ukihitajiacho kikikufikia utanena huyu ni mke wangu. Kikiwa hakikufika wewe ishi kama ni mwanamke wako. Tuko? Sasa sijamaanisha mimi ni kuzaa. Wake za mtume walikaa wote wakawa wamuenzi mtume na kumtukuza na kumuonesha kwamba sote tuko tayari. Na ndipo alipowafanyia testi ilidhihirika, fataalaina umati'kunna. Lakini walikubali lipi? Walimkubali Mungu na mtume. Umenifahamu ha?
Swali la mwisho ni katika hii aya ya leo ya sahihi, Yusuf a'rid an hadha wastaghfiri lidhambiki innaki kunti minal khatwin. Yusuf nyamaza kuhusu hayo maneno. Hapo alikuwa kwenye ile rumu walikuwa ni Zulaikha na Yusuf katika ile kwenda mbio mbio. Mara mzee akatokezea, wakawa sasa ni watatu. Sasa mfalme akamwambia Yusuf, a'rid an hadha, achana hao mambo, innaki kunti minal khatwin, wewe uko kwenye makosa. Sasa ikuwaje paka wakala niswatun fil madinati imratul azizi turawid fataha? Hawa wanawake wa Madina walipata vipi ambapo kwenye rumu pale walikuwa ni watu watatu?
Wajua Qur'ani imetutajia, yatutajia mapande mapande ili uelewe haliwezi kupatikana hili ile kupatikana hili, kwa sababu wewe ueleze wao ni mtu na nini, wa shahida shahid. Ho shahidi alishuhudia vipi kama hakuambiwa toa ushahidi? Wewe utajitolea tu ushahidi. Sasa Qur'ani yakupa wewe mwenyewe yajue yazungumza na watu ambao kwamba wana akili wataelewa, wanafahamu, watatongoa. Hapa haiwezekani kwamba shahida shahidun illa huyu kile kijana hachikunena tu bila kuulizwa. Kile kijana hachikuyua kwamba kuna kadhia fulani bila kuzungumza ile kadhia ndio akatoa ushahidi. Si hivyo. Angalieni hiyo kanzu. Manake ile kadhia haikulepuka hapo kwa hapo wala siku hiyo kwa hiyo. Jambo lilitokea wa alfa ya sayyidaha ladal bab. Lilipotokea ule bwana aliuliza kuna nini, mbona mambo ya kupeleka na mbio? Kuna moto umeingia, kuna nini? Lakini sasa ile action aloiona ikabidi lazima mwanamke aweze kukimbilia kuweza kujielezea. Alipojielezea Yusuf naye akajielezea. Walipoeleza wote wawili wakamtoshea. Huyu asema ni huyu, huyu asema ni huyu. Nifanye nini? Akakaa kwenye yeye aliweza kwenda kuwaelezea, si ana watu wanaishi nao pale, alikwenda akawaelezea. Wale watu ndio wakwenda sasa wale walipoelezewa kulikuwa na hoyo kijana. Manake riwaya ni mbili. Riwaya kwamba, lakini kama nilivyosema, riwaya yenye nguvu ni kwamba ni kijana. Lakini siku ule kijana alikuweko. Ule kijana aliyasikia wakati huyu Azizu Masr amekwenda kuwaelezea jamaa za kule Zulaikha. Jamanini, Zulaikha amefikia hadi, mke wangu amefikia hadi mpaka kunifanya namna hii. Walisikia hawakusikia? Waliposikia wakaenda kapeleka. Ehe. Sasa wajua wewe habari utampa huyu na mwingine, haswa habari mbaya kuenea. Habari nzuri ni tabu, habari mbaya we angalia kwenye YouTube view za dini na view za dunia nyingi. Ya siku moja utakuta ina milioni karibu ya kadhaa ya dini, na iketi miaka milioni haifiki alfu. Sasa habari mbaya kuenea ni mara moja. Wewe usitafute, yani ukiwa na habari mbaya usitafute nani atakuenezea. Wewe jaribu kuizungumza, mtilie mtu tush kioni, khalas, si kwako tena hiyo. Pa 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 pa, pa chap chapu. Umenifahamu? Naam.
Salamu rahmatullahi wabarakatuh. Kwamba wao watamsomesha ule mtoto, kisha ule mtoto akifanya kazi wametumia laki ngapi? 400,000 mpaka kumaliza. Mtoto akifanya kazi atalipa 420,000. Hii haifai.
Ikiongezeka.
Pesa zina interest, interest mimi sifai kuitukua. Sifai kuitukua kwa maana sifai kuitukua niitumie. Na sifai kuweka mahala ambako kwamba wao watapata interest. Wajua tatizo la kuweka pesa benki, mimi huweka saving tu, lakini ni wewe ndio wasababisha waende wakawakopesha wengine. Kama si pesa zako benki itakopesha? Jamani, ni ile benki kama si pesa zetu watakwenda kukopesha? Wale benki henda kufanya muamala ambao haufai kwa ajili ya pesa za kina nani? Zetu sisi. Nana, mimi yangu ni saving tu, lakini wewe ndo yaani benki si msikiti kwamba ukia kibenki utakitia pale basi sitakiti pale pale mpaka ifunguliwe. Benki kesho ule utamwambia wewe bwana, ukitaka loni kadhaa, haya loni yako ishapitishwa. Ilipitishwa kwa pesa za nani? Wewe umeenda benki leo kuomba loni, ndio ulipokwenda ukaambia sawa, wate tupe siku mbili tatu, alafu tutakufanya nini? Ni maana wao hawajapata pesa. Wewe siku ile ile ule jamaa salamu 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 bwana, wewe pia uko benki hii? Mimi pia niko benki hii. Hata hivi ndio mkuja kuweka pesa. Ukiziweka zile apigiwe tena simu ule ule, bwana, ile loni yako ishapitishwa. Si maana imepitishwa, ilikuwa hakuna senti. Senti ni hizi aliyoleta huyu rafiki yako. Zile zile pesa uloleta wewe ndo tulompa loni. Ndio hivyo. Wale hawaendi kutukua pesa kwa Mungu. Pesa zitatoka kwako zipewe huyu, za huyu nipewe mimi, zile zile ndo zafanywa muamala wa riba. Yani wewe, na ikiwa Mtume asema laana Allahu akila riba, Mungu amlani mwenye kula riba, wakatibahu, na mwenye kuiandika, washahidahu, na mwenye kuhudhuria, na mwenye kuifuta, na mwenye kuipokea. Hey, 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 hey. Wote hawa wameingia senti zetu. Lakini kama kulikuwa kuna benki kazi yake ni kukusevia tu, haina maloni, haitoi maloni. Ya hizi benki angalia tuateni, lakini zina walakini sana, zina miamala ya akhi, yataka watu keti wayajadili kiundani. Na sasa tufanye nini? Kwani sasa tufanye nini? Kwani zamani alikuwa hakuna matajiri? Ya akhi, zamani alikuwa kuna matajiri. Tuangalieni ni njia gani ambayo tutaweza kufanya bila ya kutumia riba. Kwani hatari kuweka nyumbani ndio imekuwa ni hatari, basi tufanye riba? Ya Allah, twendeni, lakini kisha tutahukumiwa kesho. Naam.
Alafu ustadh, kuna jambo lingine pia linisumbua kidogo.
Watu kutojua dini, matatizo watu kutokubali kuwa wao hawaijui dini, na kuwa kiwa huijui dini hufai kuizungumzia. Mimi siku zote hulia na kilio kimoja tu, waizungumzia dini hawajaisoma dini. Na watu kila kitu huwatia wenyewe. Siasa itaatwa izungumzwe na nani? Mipira uzungumzwa na watu gani? Wachezaji mipira, si ndio? Sports itazungumzwa na watu wa sports. Siasa itazungumzwa na watu wa siasa. Economy itazungumzwa na watu wa mambo ya electricity, yatazungumzwa na ma electrician. Mambo ya gereji yatazungumzwa na ma engineering. Mambo ya mabarabara yatazungumzwa na nani? County, makanjo anguloye. Ma traffic. Tuko angalia wewe, traffic na NTSA wameshtakiana. Waliosema kitengo cha leseni ni chetu, NTSA usema, yani kila mmoja apigania ile haki. Hatujeni kwenye dini. Mwenye haki ya kuizungumza dini ni nani? Mimi pia Muislamu. Sasa ukiwaambia wewe Muislamu ndio izungumze dini, wewe Muislamu fanya ibada. Wewe ukuambiwa ukiwa Muislamu basi wewe toa fatwa. Wewe ni Muislamu kwa kufanya khalas. Lakini wallahi tatizo dini wataishika tena, watachambua. Fulani tana nayo leo, wale ndio wataingia mwanzo motoni. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Yani yeye atahukumu, yeye atatoa fatwa, ahukumu na atie kabisa saini, huyu mpekeni motoni, huyu peponi. Subhanallah. Na Mtume alinena katika mmoja alama ya kiyama, satatakallamu, watazizungumzia mambo ya dini arruwaibidha, wale watu ambao kwamba watini hawaelewi chochote, subhanallah.
La wallahi, ingekuwa dini ya watu wa wenye dini waizungumze, tungekuwa hatuna matatizo. Leo mtu atatoa fatwa jambo dogo tu ataingia kwenye Google. Aya faa, nani amesema? Sheikh Google. Rawahu Google. Sasa kila kitu Google. Mungu ametuambia fasalu ahla dhikri, akutuambia fasalu ahla Google. We akhi, wajua kwenye Google atakauelewe. Hata wewe waweza kuposti utakacho, masala utakayo waweza kuyaposti. Ukasema kula nguruwe yafaa ikiwa lita moja, waweza ukaposti na ule hatonena hii imepostiwa na fulani. Tena sasa wewe jua azul masala ila qailihi, jua haya masala nani ameyazungumzia, yapatikana kwenye kitabu gani, masdari yake ni wapi, azu yake, mategemeo yake ni mahala gani. Wewe waja tu Google amesema la ilaha illallah, haya shauri yako. Sasa wasia vijana, kuweni makini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashatwambia fasalu ahla dhikri, jambo lolote jamani, ne haya si maudhui yetu, hii ni si professional. Wewe ukiwa mgonjwa huwezi kumuona rafiki yako, oe, jana sikulala tumbo la niuma kweli, waona nitumie dawa gani? Utakwenda kumuuliza nani? Kwa sababu gani? Unajua haya masala yamefungamana na nini? Maisha. Huwezi wewe nyumbani kwako kumetokea shoti ukamwona mtu na gari la mkokoteni la waje kuleta maji, boss, ukimaliza kupeka maji ndo connect na mimi, taa kwangu zina shoti. Sema atazidi kuzitangamaniza huyo. Utatafuta nani? Electrician. Lakini kwa nini dini humtafuti mdini? Hii nkuitezea dini ya Mungu. Naam, ambacho kwamba tangazo la kitu ambacho kimeharamishwa. Kutangaza haramu ni haramu, kutangaza haramu ni haramu. Na sisi tuelewe kwamba hakuna kitu muhimu katika maisha yetu ya sasa kama diayat, advertisement ndo kitu. Kuna watu pesa wanazolipwa kupitia advertise ni fauka alkhayal, huwezi kuamini. Sasa wewe Muislamu, nini umepewa fulana ya bure? Usiangalie bure itakusonga. Waswahili hukwambia bure ufanya nini? Songa. Na nyingine hazikuangalia, ingekuwa kusonga hapa duniani itakusonga na akhera swa. Wewe utangaza, wewe uvaa mambo ya kubet, sio waitaje betting, sivai bwana. Hata hizi fulana za mipira hizi hazitakiwi tuje nazo misikitini. Niulize kwa nini? Weza mtu miskini amekuja haswa ataka kuswali, kiona fulana Liverpool, sijui tutateza lini sisi? Yaani si wataji watu wa Liverpool kwamba ndivyo wao walivyo. Nimenitoka tu hilo neno. Na wa Manchester na wa Arsenal na sijui nani sijui nani. Sisi tuko na pointi ngapi? Tukifunga fulani inshallah. Yeye uko ndani ya swala amekuwa hupanga mechi, watamaliza vipi mwana nne, watamaliza vipi mwana tano, watamaliza vipi na UEFA ataipata vipi? Subhanallah. Sababu imekuwa nani? Wewe. Sipende kuja na fulana za mipira misikitini. Tafadhalini, kama huna budi sawa, lakini usipende. Haje wewe fulana ulovaa au kofia ulovaa ni ya kutangaza kamari haswa. Si wewe watangaza madhambi? Wewe watangaza madhambi. Wajua kutangaza taa ni taa. Biri lau kukawa kuna fulana zimeandikwa nampenda Mtume, hatakuna Muislamu atanunua. Nanyi mambo kutangaza mitume pa kwenye fulana. Hapa utatangaza kina Madonna na kina nani? Biri mwenye maduka na wapa challenge, waete fulana zimeandikwa nampenda Mtume. Mimi kuna kijana tu kwenye tukutuku nilimwambia andike tu nyuma, mswalie Mtume basi, mwate asomaya atanena Allahumma salli ala alayhi, thawabu si thawabu? Mwajua kwenda kuandika nini? Kula wao. Ha, ndio umepata nini? Yaani we andika neno nyuma, mtu akilitaja. Kwani matatu nyingi hizi za Waislamu, waangalie walioandikwa nyuma. Mtu kamwambia ule mwenye matatu, inshallah ufufuliwe naye. Ah, ustadhi usiniapize. Umemtagua mwenyewe. Kama uliandika Sayyidina Abubakar, kama uliandika Sayyidina Umar, au uandike hebu sema astaghfirullah, asemaye na wewe umepata thawabu kupata.
Lakini sisi huona ukiwa ni mtu wa Muislamu uonekana awe nawe. Kwani matatu yao ukiandika Shekhe Abu Hanifa wa Imam Malik hawatopanda watu? Mpaka uandike sijui Ronaldo ndo uandike nani? Na kwani ukiitia mawaidha ndani itakuwa nini? Mpaka utie nyimbo mtu akishuka kitwa nini, nasikia kitu midundo iliyoko ndani, subhanallah. Ukatia mawaidha, we Mkristo tia mawaidha, kwani Wakristo hawana mawaidha mazuri? Wanayo. Na we Muislamu tia mawaidha shekhe umpendaye, ngaa mtu akishuka amepata neno hata moja, lakini basi tu kukosa akili tu we, yani zitu ambazo kwamba za kupa mwelekeo mzuri hatuzitaki, zitu taka zitu ambazo kwamba kisha hoyo hoyo atakwambia bwana we hata kutawaliwa sisi, we jazz fulana huwezi kuvaa mpaka ya timu fulani, na ukampa timu nyingine kwamba mimi si Arsenal bwana, usinipe fulana hizo, mimi Manchester damu. Haula. Kisha huyo hataki kufanya nini? Kutawaliwa. Si hataki kutawaliwa hiyo. Fulana hawezi kuvaa mpaka za timu, hataki kutawaliwa. Subhanallah. Tahadharini, situkue kila kitu wewe ukaitweka tu, kila kitu ukaitweka tu. Wala kila kitu ukakipatika. Yaani ngoja, wale vinyozi kama hawakuweka wale wenye kunywa viduku kwenye kunywa nini, mtu kwani ule ayao hayui mpaka angalie pale kwa kinyozi ndo akwambie ngoja mimi nitaka design gani, basi nenda nyumbani kisha urudi hapa. Zamani tulikuwa tukienda hakuna mapicha picha watu wa motoni wote wako pale ndani. Nasallallahu salama. Tena wengine na wanawake bwana, wanawake wavee sampuli sampuli, la haula wala quwata illa billah. Jamaa, lazima si tuangalie sura za motoni, hela tuwekee sura nzuri, sura za kheri, sura za we pia burudika mwanadamu. Kwa hiyo tuepuke haya mambo, hasa hii kutangaza tangaza kamari imeenea sana. Advertisement kitu muhimu sana. Wewe watu utangaza kupata pesa, wewe utangaza kupata dhambi bure. Naam. Ni nini maana inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalik? Je, ni kweli Mungu hasamehe ushirikina? Ni kweli Mungu hamsamehe mushirikina? Mungu hamsamehi mshirikina akifa kwenye ushirikina. Sijui tumefahamiana hapa? Yaani ule mshirikina hakuwahi kutaka toba katika ule ushirikina wake, huyo asamehewe. Lakini mshirikina akitaka msamaha, kwa nini Mungu asimsamehe? Manake la yaghfiru in mata hala kaunihi mushrikan, hamsamehe ikiwa atakufa hali ya kuwa yeye yuko kwenye ushirikina. Lakini sasa suala hapa kali zaidi ni kuwa ameua. Na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam atuambia, ma zala almu'minu fi fushatin ma lam yusib dama mri'in muslim. Haati Muislamu uko kwenye nafasi ya katika dini kufanya makosa, kutaka msamaha, kufanya makosa, kufanya msamaha. Manake wewe uko kwenye nafasi, fanya kosa, omba msamaha, fanya kosa. Lakini ma lam yusib dama mri'in muslim, maadamu hajatawanya damu. Ukitawanya umejifanya nini? Umejidhiki, umejitia katika mahala penye dhiki. Sasa hakuna tena ile nafasi uliokuwa nayo. Dhambi yoyote ulioifanya maadamu si ya kuua, nafasi ya kutubia unayo, ila kuua ni yeye Mwenyezi Mungu. Sijakwambia ukiua huwezi kupata msamaha, lakini Mwenyezi Mungu hajatangaza msamaha wa muuaji. Waman qatala mu'minan mutaammidan fajazauhu jahannam khalidan fiha wa ghadhiba Allahu alayhi wa la'anahu. Sikalia he, hazijawahi kupambana adhabu kali kali kama hizi ila kwa muuaji. Ingawa baadhi ya wanazuoni watuambia kwamba hata anayeua atapata toba, lakini wengine wasema la, wale wasema innal ladhina fatanu almu'minina walmu'minat Thumma lam, manake lau wangetubia wangepata, manake thumma lam yatubu, baada ya hayo yote hawakutubia, falahum adhabu jahannama walahum adhabul. Lakini lau wangetubia, thumma lam yatubu, lakini thumma lau tabu, manake Mungu ange. Lakini wanazuoni wengine wakatuambia la, hii ni kwa wale wa zamani, Uislamu ulipokuwa hakuna tena, hauna nafasi wewe, ukiua usiue. Hatari sana kuua, hatari sana kuua. Na ndugu zangu, haya aliyozungumzia hu bwana yako, ila mimi nitakataa jambo moja, haiwezi kuwa wewe shekhe ukawa ni mganga. Waweza kujifanya shekhe, waweza kujifanya shekhe, lakini ati wewe ni shekhe na hapo hapo, kwa sababu uganga hata Muislamu wa kawaida hawezi kuwa mganga. Hawe utakuwaje wewe uwe shekhe kisha uwe ni mganga? Waweza kuwa wewe ni mutashayikh, wajifanya ni shekhe na watele. Mimi si shekhe wala sijifanyi shekhe. Mimi kumekosekana mtu hapa, nimeona nishikilie mimi, lakini sijifanyi kuwa mimi ni shekhe. Lakini shekhe kwa maana shekhe, yani wewe umekamilisha zile zitakiwao katika maalumati ya kidini. Huwezi kuwa ni shekhe alafu uwe ni mganga, haiwezekani, hazikubaliani. Au uwe mrongo au uwe tapeli. Wewe watapeli watu la wewe, maana yake ukiwa shekhe ni ule kazi yako wewe ni kuwaelekeza watu kwa Mola wao, basi. Hamu yako ni kuona waja wamekuwa karibu na Mola wao, basi huna haja nyingine. Hata mtu akikuita fulani hukasiriki, ukasiriki kwa sababu maanake kuna watu wengine, bwana hujui kama ndo shekhe bwana, unita hivi hivi tu bwana. Ule bwana tulitoa kisa hichi, sijui ni hapa au ni wapi. Mfalme mmoja alikuwa utembea na maskari zake, akapita mbele ya mtu, ule mtu akamwita Izudin, akazunguka, wale maskari wakaja wakamshika. We hujui kama huyu ni mfalme, amuita hivi hivi? Baadaye akamwambia bwana mfalme fulani. Ule bwana akamwambia sikiliza, kunao zaidi ya Mungu? Hakuna. Na mimi muita ya Allah na hakasiriki. Mimi muita ya Allah hakasiriki. Sasa wewe umemshinda Mungu? Ule mfalme akamwambia muateni, twende, mimi nataka watu kama hawa wa kumwambia mtu ukweli. Nimechoka kusifiwa, nimechoka kupakwa pakwa. Manake kuna watu watakuja sheikh, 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 kisha yeye ukula kishogo. Sasa afadhali upate ule mtu wa kukwambia kitu paruanja, kama utaburuz, kama utabast, shauri yako. Kufa gari sangine lazima uombe. Sasa wewe ukitaka kumjua ule shekhe ni ule ambaye kwamba hakasiriki kwa ajili ya nafsi yake. Hawanitambui, hawanithamini, hawanijali, hawanipi cheo changu, hawanipi haki yangu. Na haki gani we? Haki yako kutumikia waja wa Mungu mpaka upate radhi ya Mola wako, basi hakuna haki nyingine isiyokuwa hiyo. Ukimwona mtu tofauti namna hiyo, bado ataka katiti moyo wake, bado atakupigwa msasa ile nafsi yake. Mekwenda mahala hakupishwa mbele, mekwenda mahala hakuambiwa tia Fatiha, mekwenda mahala hakutajwa kwa jina lile lijulikanalo. Bwana leo kuna Izudin hapa atazungumza, ha kavu kavu. Kwani wewe babako alikuita imepakwa na siagi na Blue Band? Mtume sallallahu alaihi wasallam walikija, ya Muhammad, atini min mali alladhi ataka Allah, nipe yale mali aliyokupa Mungu. Mtume wote kweli wataka aseme, kwani kuna mali niliyokuwa nayo mimi mwenyewe? Mali yote mmepewa kutoka kwa nani? Na hakasiriki. Basi wewe namna hii Muhammad yao kavu kavu, hakutaka Muhammad yeye. Hata Mungu mwenyewe alinena Muhammadur Rasulullah. Kisa imam mufti. Basi tena mufti wa mimi bwana, hamjui kama mimi ndo mufti wa, si mufti mimi, mufti huko pale. Mufti umeona huko ule mwenye meinua mkono.
Mtakuita watu wenye hawataki, watakao hamuwaiti. Umefahamu? Kwa hiyo ni hatari, kuua ni kitu hatari. Na haiwi shekhe akawa na sifa za uganga, sifa za kutaka kumaliza watu ili kutaka dunia. Na ni nani aliyoitaka dunia akaipata? Ni nani? Ijumaa ni public holiday kwa ajili ya nani? Alikuwa rais wa mekwenda meungaliene, hata saa hakuvalishwa, meiata. Na mimi nawe aha.
Si kuwa yoyote yule ambaye anapanda kwa mimbari anaibia ibadallahi wa iyaya binafsi
Akhi, kupanda mimbar na kutinia mimbar, mimi nimeshakwambia ushekhe si hoja kupanda mimbar. Mimbar ni kitu rahisi kile, mimbar kupanda ni kitu rahisi, lakini wewe wale wazungumzao na wewe mwenyewe hali yako namna gani? Basi umenifahamu?
anafaa kuswalisha huyo kama amemuua babake.
Hafai kiwa watu sasa hakuna wa kuswalisha, utaswalisha wewe? Sasa mkwambie yeye hafai, wewe utaswalisha? Wewe wataka mfuate? Wajua, angalia, mimi nikiswalisha hapa haimaanishi ni lazima wewe unifuate mimi, lakini yamaanisha mimi ndo niswalishao. Wataka, wataka, hutaki, uko mtu peke yake haifai kutomfuata ni Mtume sallallahu alaihi wasallam peke yake, lakini mwingine yoyote tagua. Hapa misikiti minga umelazimishwa kuja Shibu kwa khiari yako. Madarasa hivi sasa ni misikiti minga, ulikuwa umejileta mwenyewe, subiri basi. Umenifahamu? Kwa hiyo na saa ingine ni lazima tuvumilie, kwa sababu walfitnatu ashaddu. Ile huyu si imamu huyu, huyu amefanya kadhaa, huyu ameshika kijana cha watu. Msikitini kuwe tena kuwe vurumai sasa ngumi. Umeona sasa, afadhali wewe nyamaza. Umeona imamu ni huyu, mimi afadhali nende mfanye nini, nenda zako msikiti mwingine kuliko kuzua fitna. Umenifahamu? Naam.
Naam, swali.
Pole, spika imekwenda kule. Mimi lao watu wote wakanambia wewe utakwenda peponi, sitoathirika kwa sababu najua wanaohukumu kuingia peponi si. Sasa wewe polisi akakwambia wewe utakwenda jela, na wajua anayepeleka watu jela nani? Utaathirika? Na polisi akwambia awe kesi yako haina neno, hii utatoka tu. Najua anayehukumu kesi nani? Sasa ukiwa wewe athirika, kwa nini wanadamu wakakuhukumu? Kwa sababu walijua wewe huathirika na hukumu yao. Lakini wakijua kwamba wewe hataka kukwambia nini, wewe wa motoni tu, wate wanene. Huwezi kumkataza mwanadamu asiseme. Nabii Allah Musa, wale mabanu Israeli walipomwambia ana mshipa, alimwambia Mwenyezi Mungu, salala, wamezidi, mmekuwa nisingizia mimi nina mshipa ya Rabbi. Hela wazibe wa ndimi zao. Akamwambia Musa, kubali mawili, ima utume na unenwe, au hutaki kunenwa usiwe mtume. Mimi nilowaumba wamenipa mke na mwana, walikuwa harusi yangu. Tuko
La pili, baada tulipokuwa haji.
kidini, ni lazima mtu anilipe ile service ya mimi nimefanya kazi miaka 40, nafaa kidini kwenda kuzishtakia zile pesa? Ikiwa ni agreement mumekubaliana, ikiwa ni agreement, sio serikali tu imeweka, mimi na wewe tunao agreement. Ikiwa ni agreement lazima. Ikiwa mimi na wewe hatuna agreement, ni serikali tu, hakuna lazima. Hufai kidini kwenda kumshtaki. Amekupa shukuru, hakukupa subiri. Tumefahamu ha? Na ukienda ukimshtaki ujue washtakia kitu si haki yako. Naam.
Haraka haraka.
Hirizi, hirizi ni nini mwanzo? Hirizi, hirizi ni kilima cha Kiswahili kilotokamana na kilima cha Kiarabu kiandikwacho hirz, kinga. Kinga. Kwa nini watu wavae hirizi? Kwa nini watu wavae hirizi? Watafautiana malengo yao, lakini yani watafautiana sababu, lakini lengo ni lile lile, kwamba hii ni kinga. Ima kinga mali upatayo yasiponyoke au usihusudiwe, au watafautiana katika Watofautiana katika sababu, lakini waafikiana katika malengo. Malengo wote lengo lao ni moja tu, ni kinga. Ikukinge na nini, lakini ikukinge. Sasa hirizi ni vitu tofauti tofauti, kila mmoja ana hirizi yake. Kuna wenye kutukua haba mangulo zile nyeusi zile haba soda wakazitia saba, kama mtu mefanya nini, mefunga. Kuna wenye, kuna wenye, kuna wenye, kuna wenye mpaka mwisho. Tuko hapa, tuko hapa. Suala liliyoko, je, yafaa mtu kufunga hirizi? Mimi hapa tajibu kwa masala mawili. Je, kubeba hirizi ni haramu? Jawabu tutapata mwanzo mpaka tujue kile kilioandikwa kwenye hirizi. Sasa mimi yo mmebeba hii simu, sawa? Hirizi mo ndani ya hii simu, sawa? Sinyi hamtaki watu wafunge hapa? Hii hapa nayo mimi humu humu, si yale maandishi mule, manake humu sitoweza tu kuzitia zile haba soda, lakini tunene ile walonena yeye imeandikwa nini? Imeandikwa Ayatul Kursi. Imo zimo Ayatul Kursi ngapi humu? Hapa muna zitabu za hadithi zote na kila kitabu cha hadithi kimeelezea Ayatul Kursi. Zimekuwa Ayatul Kursi zimekuwa ngapi? Lakini lengo langu la hii Ayatul Kursi ni nini? Sijakwambia kafunge hirizi, lakini sijakwambia ukimwona mtu amefunga hirizi moja kwa moja mwambie ule mshirikina. La, yeye we muulize huyu bwana, hii nini hii ulovaa? Manake sasa mimi hii ukiniuliza hii nini, nitakwambia lengo la saa nini. Sasa mimi nimevaa saa ni hirizi, mimi nia yangu nimevaa saa nini? Hirizi. Leo kuna vidude fulani huvaliwa za kusaidia katika kufanya nini, zaitwaje? Ziko vidude ukivivaa wale wenye pressure saa zote, yani zina madini fulani, vile vidude kwa ndani utaona vina kama vijishabashaba au goldi goldi, ikigusana na wewe ya kufanya kama ilikuwa heartbeat ni kadhaa iwe heartbeat tofauti. Mujarrad wa kuvaa imekusaidia ya kukusaidia? Ni hirizi si hirizi? Ni hirizi si hirizi? Ni hirizi, haikuandikwa chochote, yenyewe imetengezwa kihirizi. Yani kihirizi vipi? Yani lengo na madhumuni ni ikusaidie. Sasa huyu alovaa hirizi, kabla ya kumwambia wewe haifai, muulize hii ulovaa nini? Ah, hii imeandikwa Ayatul Kursi. Kwa lengo gani? Mimi ni hifadhi. Mwambie Mtume swalla sallam asema mwenye kusoma sio mwenye kuvaa. Mwenye kusoma Ayatul Kursi akitoka nyumbani, shetani hamughuri. Sio uvae, lakini uje tu wewe umevaa Ayatul Kursi, shirki. Shirki hiyo. Shirki iko wapi? Kwani mimi huiabudu nini? Lao akakwambia hii ndo Mungu wangu, hapo shirki. Lakini akikuelezea maelezo mengine atakwambia kwa sababu ya hii ina Ayatul Kursi, na Ayatul Kursi ni aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameitukuza. Mimi Mwenyezi Mungu anilinda Mungu anilinda kupitia hii. Sio hii ndio ilinindao, kulindwa na lindwa na nani? Lakini kupitia kitu gani? Askari pia ni hirizi. Ule askari kazi yake ni kumlinda na askari kazi yake ni kumlinda nani? Si raia. Wewe kwani utembea na askari? Si mwananchi akhi, ule atembea na askari, bodyguard mpaka tunene yao. Ule bodyguard afaa kuitwa hirizi afai? Bodyguard afaa kuitwa hirizi afai? Kazi yake bodyguard ni nini? Na hirizi kazi yake ni kukulinda. Kwa hiyo bodyguard shirki. Mguu wa kuku, mwaujua mguu wa kuku? Nini mguu wa kuku? Hata mzee ajua. Mguu wa kuku nini? Hirizi si hirizi? Wale wenye mapanga wakamuyua mtu ana mguu wa kuku watamkurubia? Yeye atatuangusha huyu. Imekukinga haikukukinga? Na mtu kwambia tena ule mwenye mguu wa kuku kwambia saba bose.
Wewe ndio huko unajua, hakwambii nani huko, hukwambia nani, sikuonesha mimi niko na wewe, ukiangalia kule ndio utanipoteza. Ni kweli siku usisikilize, niangalia swa ndio nitajua kwamba unisikiliza. Yule alibeba ubunduki, ukimwekeza ukamwambia panga panga wako mbele huko, ukuonesha nini? Bunduki. Hukuonesha mguu? Anayekinga nani? Lakini yeye ameona mkingao nini? Mekuwa bunduki ni shirki. Tuko lakini tamaliza kesho. La ilaha illallah al-azim al-halim. La.